Ah, lakini si utanunulia iPhone?
Umesema
Nimesema naomba ununulie iPhone.
iPhone jicho moja au mawili matatu?
iPhone 14.
Unajua mimi ni daktari na iPhone 14 unazosema hazifai kabisa kabisa kwa matumizi ya binadamu. Pale tunapokea wagonjwa wengi sana. Tatizo kubwa ni matumizi ya iPhone. Watu wengi sana wanaotumia iPhone wanaumwa magonjwa, tena magonjwa makubwa sana. Kwa hiyo sikushauri ununue iPhone. iPhone inahatarisha afya yako.
He, ndo kwanza nasikia kwako. Tangu lini iPhone ikaleta magonjwa kwa mtu?
Sasa ndugu yangu, wewe unabishana na daktari, mimi nimesoma. Nimesoma zaidi ya miaka 5 nasomea udaktari. Leo hii wewe unakuja kubishana na mimi. Kwanza una elimu gani?
Nimesoma soma lakini pale form 4 nahisi NECTA walinikosesha.
Kwa hiyo una elimu ya form 4, ndio maana huelewi mambo mengi. Sasa ipo hivi, matumizi ya iPhone yanaweza yakawa yanakuletea mitikisiko kwenye moyo wako, na hiyo ikapelekea kiwango cha homoni kushuka. Unajua watu tunachukulia maisha haya ni na tunaishi kwa mazoea sana. Sasa kama tungebadilisha mtindo wa maisha yetu haya ya kila siku, kwa kweli tungeishi muda mrefu, tungeweza kuishi muda mrefu. Kwa hiyo sishauri sana ukanunua hiyo iPhone. Tumia vile vitochi vidogo, vile visimu vidogo, vile visimu vidogo vinakufanya uishi muda mrefu, havitakuletea matatizo kama ambayo iPhone inayo. Smartphone hazifai kabisa.
Kwani dokta, wewe unatumia simu gani?
Mimi ninatumia Nokia Lumion. Sio Nokia Lumion, I'm sorry, ninatumia Nokia kitochi na ninapokea simu mbili tu kwa wiki. Hiyo ni kwa ajili ya afya.
Simu mbili? Kivipi yani? Kwa hiyo nyingine hupokei?
Hiyo ni kwa ajili ya afya, ili niishi miaka mingi pia. Ninapenda kuishi muda mrefu.
Eh, basi bwana. Kwa hiyo unanunulia kitochi?
Ndio maana yake, ili kufanya uishi muda mrefu. Unajua hizi simu hazifai, tunatumia basi tu kwa sababu mtindo wa maisha sasa hivi unahitaji simu na sio mara kwa mara. Ndio maana inatakiwa upunguze matumizi kidogo.
Mi njaa inaniuma, ungenipeleka mgahawani ili niende nikale.
Tena vyakula vya dukani, vyakula vya migahawani, hivyo havifai kabisa, havifai kabisa, utapata kisukari.